Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wale watu walioondoka kwa sababu ule mchanga walisema una harufu. Na baadhi ya watu wengine hapa kuja akaunuka ule mchanga akasema ndo si mafuta mazuri, wengine wasema nuka miski. Sasa mimi huuliza vipi wanukia kweli? Wasema wanukia kweli. Lakini huo mchanga wakishaunuka, kwa sababu wengine huwaondoka nao, lakini wakishawaambia wacheni hapa mchanga, usiuchukue mkwenda ukafanyia mambo ushirikina. Hicho kitu cha wanaambia tena huwa na wankali tena nyingine.
Na kuwa wanazuia, endelea kuwazuia, kwa sababu binadamu hatuwezi kumpata ukomo wake. Hatujafahamu huu mchanga wanauchukua kwa ajili gani, na hawa watu ambao wanauchukua huu mchanga wanakwenda kuufanyia nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimesema kwamba nilitolee tamko hili kuhakikisha kwamba waje hapa kama wanavyokuja, kama watakuja gari mbili kama wanavyosema, wakija gari tatu, wakija gari nne, waje.
Watu wanaokuja kumwombea dua wanachukua mchanga, si jambo zuri sana, kwa sababu ni katika mambo ambayo hayapendezi. Hasa ni vyema hapa kama watu kuruhusiwa kusoma dua ni jambo la kawaida, lakini mtu akichukua mchanga, tukipata taarifa hizo itakuwa nakosea, si vyema. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kwamba mtu yote atakayefanya hivyo ni mkosa.
Tunajua kwamba Maalim tunampenda sana, lakini kitendo cha kuchukua mchanga ukaenda hatujui nini unaenda kufanyia. Sasa wengine wanaweza kuchukua kwa nia mbaya. Sasa mahaba yakipindukia, hata yeye kheri zake tutazifanya kwamba aonekane kwamba hakufanya jambo kubwa. Naomba mchanga tuuache.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.